Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutoka katika viunga hivi ambapo litaenda kufanyika tukio la kihistoria ikiwa ni ibada inayoambatana na mkutano mkubwa wa Injili wa mtumishi Pastor Ezekiel. Kwa wale ambao wanafuatilia Global TV, mwezi wa 12 tuliweka kambi Mombasa pale Kilifi Mavueni kwenye kanisa lake, na tuliona shuhuda nyingi za Watanzania ambao walivuka mipaka ya Namanga, mipaka ya Holili kuelekea katika nchi ya Kenya na kushiriki katika ibada zake. Wapo ambao walichukua udongo, wapo ambao walichukua baraka za maombi na shuhuda zikawa nyingi. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba ule udongo tu wakiweka kwenye mashamba yao wa eneo lile la kanisa wanapata mafanikio makubwa, lakini pia kuna shuhuda za watu kufunguliwa, kuponywa na kadhalika. Sasa zile shuhuda huenda tukaja kuzishuhudia hapa live katika uwanja huu kuanzia tarehe 14 na hadi tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, kwa sababu ile huduma itakuja hapa kwa muda wa siku tatu. Kiongozi yule yule ambaye wengi huwa mnamtazama kupitia TV, wengi huwa mnamsikiliza kupitia radio, wengi huwa mnasimuliwa kupitia wale ambao wanaenda nchini Kenya. Sasa anakuja live, ataonekana na kufanya huduma hapa katika eneo hili ambapo ni maeneo ya Kia mpakani mwa Arusha na Kilimanjaro. Katikati hapa ukifika tu hauhitaji hata kuelekezwa kwa sababu ni eneo kubwa na watu watakuwa wengi na utawaona. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kufuata taratibu zipi ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufika hapa, lakini kuelezwa kwa nini imekuwa Kilimanjaro katika mwezi huu wa pili, kwa maana tunapewa taarifa kwamba mwezi wa tatu ni mwanzoni mwa mwaka 2025. Kwa nini Tanzania? Kwa nini Kilimanjaro? Tuko na Nabii Utukufu kwa Bwana, mtoto wa Pastor Ezekiel wa kiroho ambaye ni mratibu wa mkutano huu, anatueleza undani wa shughuli yenyewe hii ya kumtumikia Mungu katika viwanja hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, mwanzilishi wa makanisa ya New Life Prayer Center and Church yenye makao yake makuu nchini Kenya, Mombasa, Mavueni. Tunakuletea moja kwa moja matangazo au maelezo kuhusiana na mkutano wa kihistoria utakaofanyika nchini kwetu Tanzania. Mkutano huu utakuwa ni mkutano wa siku tatu, mkutano ambao utaongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutoka nchini Kenya. Mkutano utafanyika tarehe 14 mwezi huu wa tatu mpaka tarehe 16 Kilimanjaro, Kia, kwa maana ya kwamba katikati ya Bomang'ombe na Kia kituo kinaitwa Mijohoroni. Mahali hapa utaona kwamba imeshikana kabisa uwanja huu ambao mkutano utafanyikia. Uwanja umeshikamana na barabara kubwa ya Arusha Tumoshi. Kwa hiyo mkutano huu wa kihistoria utafanyika hapa. Mkutano huu huandaliwa na Baraza la Mitume na Manabii Tanzania chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Aram Mwatiala, rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Na baraza hilo linalelewa na Bishop Dastan Haule Maboya, mwanzilishi wa makanisa ya Calvary Temple. Kipekee sana ni kukaribishe mahali popote pale ulipo, kwenye taifa lolote, kwenye mkoa wote, mahali popote pale. Leteni wagonjwa, leteni wenye shida mbalimbali, kwa sababu mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alikuwa aanze mkutano kule Marekani, lakini Mungu alimuelekeza kwamba kabla ya kwenda Amerika kwa mkutano wa Injili inabidi aanzie hapa Tanzania, Kilimanjaro. Hapa mkutano huu ungeweza kufanyikia ndani ya Moshi mjini, kwa maana ya viwanja vilivyoko pale kama Mashujaa na vinginevyo, lakini kwa sababu ya wingi wa watu, maelfu kwa malaki ya watu, imebidi tuje tutafute eneo ambalo lina ukubwa usiohitaji kutiliwa mashaka, ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asiwepo mtu yoyote anayetamani kufika kwenye mkutano huu wa uponyaji, ukombozi wa kihistoria utakaobadilisha maisha ya watu, ambao Mungu amempa neema mtumishi wake Pastor Ezekiel kufanya kwa kuanza nao mwaka 2025 nchini kwetu Tanzania, akakosa nafasi hiyo pengine kwa sababu ya ufinyu au udogo wa eneo. Eneo hili ni zaidi ya ekari 100. Ni zaidi ya ekari 100 na bado kuna ekari zingine ambazo zinaweza zikaendelea kuongezeka kutokana na ukubwa wa mkutano na kutokana na maandalizi ambayo nayafanya tayari imeshaanza kwa ajili ya mkutano huu wa kihistoria. Inawezekana mtu ameteseka miaka mingi, Pita magumu yasiyo na mwisho. Lakini ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2, maandiko yanasema kwamba Mungu akanena na Musa akamwambia, ishikeni mlivyozunguka milima ya Seiri na tosha, shikeni sasa njia upande wa kaskazini. Kuna mtu ambaye mlima wa Seiri kwa maisha yake miaka nenda miaka rudi ni magonjwa aliyonayo. Tumeona kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, watu wakipona kansa, watu wakipona ulemavu, watu wakipona presha, kisukari, watu wakitoka kwenye magonjwa ambayo hayaponyeki kwa namna ya kibinadamu, watu wakitolewa kwenye matatizo ambayo ni ngumu sana kuishi tena au ni ngumu sana kupona tena, lakini kwa neema ile ambayo Mungu amempa watu wanapona, watu wanafunguliwa. Kwa hiyo inawezekana kama mlima wa Seiri kwako ni magonjwa, kama mlima wa Seiri kwako ni madhabahu za kwenu, ni umaskini wa kwenu, ni shida ambazo zimeshindwa kukuachia pamoja na bidii ulio nayo, lakini bidii yoyote isiyo na Mungu au isiyo na kufunguliwa inaweza ikawa tu ni kama umsukule fulani mzuri, kwa sababu huoni matokeo au huoni manufaa ya hiyo bidii ulio nayo. Basi Mungu ametupa jibu, Mungu ametupa neema ya kumleta mtumishi wake Pastor Ezekiel mwezi huu wa tatu tarehe 14 kuanzia asubuhi mpaka mida ya saa 9, saa 10 pale kila siku tarehe 14, tarehe 15 na tarehe 16, Ijumaa mpaka Jumapili, mwezi huu wa tatu tarehe 14 mpaka tarehe 16. Natamani kwamba usije peke yako. Una watu kijijini kwenu, una watu kwenye familia yenu, pengine ni wagonjwa, pengine sio wagonjwa, lakini wanateseka kwenye maisha fulani ambayo yanahitaji mkono wa Mungu iwasaidie. Fahamu hii, ili mwaka uwe mzuri popote pale inategemeana na msingi unaouweka kwa huo mwaka. Njoo weka msingi mzuri wa kukutana na nguvu za Mungu na neema ya Mungu kupitia mtumishi wake Pastor Ezekiel, na wewe utawahi kujuta kamwe kwa kukutana na neema hii ya Mungu. Amen. Labda mnieleze niongeje. Naam. Swali hilo ni zuri sana kwamba mtu anaweza akauliza kwa nini mkutano ufanyikie hapa badala ya katikati ya mji? Kwa nini mkutano ufanyikie mahali pakubwa kiasi hichi? Ni nini pengine watu wanafikiria kuleta mkutano mahali kama hapa? Moja kabisa ni kwamba kwa historia ambayo tunayo hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, nafikiri ukizungumza hapa East Africa, mtumishi ambaye Mungu amempatia neema kubwa sana haswa hapa Afrika Mashariki ya kukusanya malaki na mamilioni ya pengine ya watu ni mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Kwa nini? Kwa sababu tumeona jinsi ambavyo ujengo tu la kanisa pale Mavueni ni ekari 6.5, ekari 6.5, yani ekari 6.5 sio eneo la kanisa, ni jengo la watu kuabudia. Kwa unaweza ukaona na watu wanaofika kwenda Mavueni Mombasa kuabudu Mungu, kumtafuta Mungu, sio watu wa Kenya peke yake, sio watu wa Tanzania peke yake. Tumeona watu kutoka Europe, tumeona watu kutoka Amerika, tumeona watu kutoka Uarabuni, tumeona watu kutoka Asia na maeneo mbalimbali ulimwenguni kote na Afrika yote kwa ujumla. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kuja Tanzania kuleta mkutano huu wa kihistoria ambao utakuwa unahusika na uponyaji na ukombozi pamoja na kuliombea taifa la Tanzania, itakusanya idadi kubwa sana ya watu kutoka ndani ya Tanzania lakini pia kutoka nje ya Tanzania, kwa sababu tumeona pia namna ambavyo Watanzania mfano mwaka 2024 tumeona pengine inaweza kuwa katika idadi ya takwimu inawezekana ni zaidi ya Watanzania laki na kitu ambao walivuka boda wakienda kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kupata huduma ya maombi na maombezi. Kwa hiyo tuna na mafundisho yale ambayo Mungu amekuwa akimpa yanayobadilisha kabisa jamii, hasa katika ulimwengu ambao mmomonyoko wa tabia na maadili yameharibika na yameporomoka. Sasa hakuna uwanja wowote ambao ungeweza kusema kwamba utaweza kutoshelea watu ambao watakuja mahali hapa au watakuja kuhudhuria mkutano wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel wanapopata taarifa kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel tayari anakuja Tanzania tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi huu wa tatu. Unaweza ukaona kwamba kama malaki ya watu yameweza kuvuka kwa takwimu zilizoko mwaka 2024 kwenda Mavueni Mombasa Kenya, kutoka Tanzania, kutoka mikoa yote ya Tanzania, kutoka kanda zote za Tanzania. Kama wameweza kuvuka boda malaki ya watu, Vipi wanaposikia ya kwamba anakuja hapa Kilimanjaro, Kia, hapa eneo hili la Mijohoroni kwenye kando ya barabara hii ya Moshi kwenda Arusha. Maana yake nini? Wale watu kama wengine walikuwa wameshindwa kwenda kwa sababu ya passport, kwa wengine wameshindwa kwenda kwa sababu pengine ya gharama, pengine wengine wameshindwa kupeleka wagonjwa kule kwa sababu labda ya taratibu na nini. Sasa yuko hapa, mtu hahitaji passport kutoka Mbeya kuhudhuria mkutano huu. Mtu hahitaji passport kutoka Dar es Salaam kuhudhuria mkutano huu. Mtu hatahitaji passport kutoka Mwanza, kutoka Nzega, kutoka popote kuhudhuria mkutano huu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba idadi ya watu itakayokuwepo itakuwa ni idadi kubwa sana kiasi kwamba haiwezekani kuweka mkutano huu katikati ya mji kwa viwanja vilivyoko ndani ya mji wa Kilimanjaro, ndani ya mkoa huu wa Kilimanjaro, kwa maana pengine mji wa Moshi na pengineko.
Kutoka katika eneo hili, huu ni mwanzo tu wa kuhabarisha kile ambacho kimeelezwa hapa na mtumishi wa Mungu Nabii Utukufu kwa Bwana, lakini huenda tukapata nafasi pia kabla ya zile tarehe kufika kufanya mahojiano maalum yale ambao wengi walikuwa wanatamani kuyasikia, kwa sababu Pastor Ezekiel atakapo Tanzania atakuwa na muda wa kuzungumza na tutayajua mengi kumhusu yeye na huduma yake. Anatajwa kama ndiye TB Joshua wa pili kwa bara la Afrika. Tofauti tuna huduma za maombezi, amekuwa ni mwekezaji katika huduma za jamii, anatoa misaada mbalimbali. Hayo yote tulisha ripoti kupitia Global TV. Ukiandika tu Pastor Ezekiel wa Kenya utakutana na vyote ambavyo anavifanya kwa jamii ya Kiafrika. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.